Na nikuwasihi tu vijana, najua Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu ukimwambia mtu arudi kijijini akajitegemee, akitoka pale nje huwa anawaza huyo alikuwa ananiambia yeye aliwahi kulipractice hili zoezi. Lakini hata mama ana tabia ya kuachisha watoto. Lazima mtoto achishwe ziwa ili mama apate mtoto mwingine, na kazi ya kumwachisha ziwa mtoto huwa ni ngumu, huwa mpaka anaugua, lakini mama hawezi kuahirisha kwamba bana, hapana, hata kama unaumwa hutanyonya tena, nenda ukajitegemee. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, lakini vile vile katibu wetu wa vijana. Ni faida kwenye Chama cha Mapinduzi kama tunapata kijana katibu wa vijana ambaye alikuwa mjasiriamali. Kwa hiyo akiliongea swala la ujasiriamali analiongea kwa mapana sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, mimi kwa nini bungeni nimekuwa mlalamishi sana wa elimu? Sio kwamba sipendi elimu, hapana. Mimi nataka elimu yenye faida. Juzi Waziri Mkone ambaye sasa ni waziri wa elimu, nilimwendea nikamuuliza, Mheshimiwa Waziri, hongera sana umerudi huku. Dada yangu Joyce Ndalichako ameenda kwenye ajira. Sasa unasemaje? Akasema, Mheshimiwa Kishimba, sasa hivi tumemaliza madarasa, tumemaliza swala uniform nalo sio kama hana mtu anaweza kwenda tu. Nikamwambia hapana, hilo ni awamu ya kwanza, bado tunakwenda awamu nyingine. Yaani mgogoro wetu bado uko pale pale. Ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, wewe uzuri umepractice sasa. Elimu yetu bado ina tatizo kubwa sana, na nitatoa mfano mdogo sana kabla hujaondoka. Mimi nakaa kijijini, na maana kabisa ya elimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, ya kwanza ni kujua kusoma, inafuata kuandika. Mimi nimejua sasa kusoma darasa la pili. Nikiamka asubuhi nikiwa naenda shule, nakutana na senene, nakutana na panzi, nakutana na kumbikumbi. Nikifika kule shuleni, mwalimu ananiambia senene ana miguu minne, ana mabawa sita, anaruka urefu fulani. Mimi sikatai, lakini niambiwe na bei ya senene. Aniambie kwamba huyu senene leo bei yake kilo moja ni shilingi 20,000 nikiwa darasa la kwanza. Panzi, kwa kuwa wote humu ni wasomi, wala haiwezi kuchukua muda, ana protini karibu 80 mpaka 90. Mama yangu mimi anafuga kuku, ananunua kilo moja ya chakula cha kuku chenye protini 30 kwa shilingi 2,000 kwa kilo. Kwa hiyo kilo moja ya panzi sawa na kilo 4 za chakula cha kuku. Nielezwe hivyo shuleni kusudi, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, hata naporudi nyumbani nikikaa na mama au baba, naileta na elimu nyumbani, namweleza mama, hiki chakula sasa hatuwezi kununua kwa shilingi 2,000, tutakamata panzi kilo moja, na kilo moja ya panzi ina pisi 18 kama sio wakubwa sana. Tukiwapata wakubwa pisi 7 zinatosha, kwa sababu haihitaji elimu kubwa sana kujua kama kuku anakula panzi. Maana tukiwa pale nyumbani akitokea panzi, mheshimiwa, wewe nimeshafika kwako mara nyingi, akitokea panzi hata yule kuku mnene hutarajii huwa anaruka kumkimbiza panzi. Sasa elimu inakatazwaje kujumuisha kati ya uwiano wa panzi na chakula cha kuku?
Lakini elimu hii wakati inaletwa na Mwingereza miaka 100 iliyopita, hapakuwa na demand ya senene, hapakuwa na demand ya kumbikumbi. Sasa unaniambia mimi nisome mpaka form 6 nikawe fundi seremala nitengeneze makochi ambayo hata wanunuzi hawapo. Ni yale yale, yani kwa nini siende navyo vyote? Ili kazi ya profesa hao wanatueleza sasa kwamba jamani, kuzalisha panzi kuna faida hii. Ni rahisi kuzalisha panzi kuliko kufuga samaki. Maana yangu ni kwamba tuko watu milioni 65 karibu 70, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu. Kweli tukienda kwa hii scenario tu ambayo Mwingereza ametukataza, tutaenda kuishiaje? Yaani najaribu kuliangalia kweli wote tutengeneze meza na makochi, Mheshimiwa, itawezekana? Lakini si tuna vitu kabisa ambavyo ni vyetu ambavyo viko vinaonekana kwa macho. Kwa hiyo kabla hujaondoka Mheshimiwa, sisi tutaendelea na hawa vijana. Ilikuwa ni namna tu ambayo tunajaribu kama sisi waheshimiwa wabunge kujaribu kuwasukuma. Sio kwamba waheshimiwa mawaziri wanafanya kiburi, hapana, hawafahamu.
Jembe FM 93.7.